Vision 2030 madini.
Dr. Befrina Igulu ni mhandisi kutoka Baraza la Taifa la Uhifadhi na Mazingira, lakini pia ni msimamizi wa mradi wa kudhibiti matumizi ya zebaki kwa wachimbaji wadogo. Na leo tumeweza kuja kushirikiana na wenzetu wa FEMATA ambao wameandaa kongamano hili, na sisi kama Baraza la Taifa tukaona kwamba ni vyema tuje tushirikiane nao ili tuweze tukatumia mwanya huu kuweza kutoa elimu ya mazingira, hasa kwenye uwajibikaji wa ujumla wa wachimbaji katika utunzaji wa mazingira, lakini kikubwa kabisa kuweza kupunguza matumizi ya zebaki kwa wachimbaji wadogo. Kwa hiyo tunashukuru kwa mwanya huu tumeweza kutoa elimu kwa ujumla na wenzetu wamepokea, lakini pia tumepokea changamoto zao ambazo ni za kimazingira, kitu ambacho tunaenda kukifanyia kazi.
Labda athari ni kubwa kiasi gani?
Athari ya zebaki kwa ukubwa ni kubwa, kwa maana sekta ya wachimbaji wadogo mpaka sasa hivi tunaona wanatumia takribani metric ton 18 mpaka 21 za zebaki. Kwa hiyo hiki ni kiwango kikubwa sana, na idadi ya wachimbaji inazidi kuongezeka. Kwa hiyo sasa ina maana hata haya matumizi ya zebaki, wale ambao bado wana uhitaji wa kutumia bado ni wengi. Na kiujumla sisi tunasisitiza kwamba yawe ni matumizi salama, kwa sababu kutumia zebaki katika hali ya usalama inaweza sana kupunguza haya matumizi makubwa ya zebaki, kwa maana kwamba unaweza ukaitumia na ukairecover na ikatumika mara nyingine tena na mara nyingine tena.
Sana. Kwa majina naitwa Lista Festo Balegele, Katibu Mkuu Shirikisho la Vyama vya Wachimbaji Madini Tanzania FEMATA. Kwanza kabisa inabidi mfahamu uchimbaji madini una uhusiano wa moja kwa moja na maliasili, jamii na mazingira kwa ujumla, na ndio hasa swala la mazingira linapoingia. Na tunapoongelea swala la mazingira ni kwa madini yote, ila kwa sasa baraza letu la mazingira kwa maana ya NEMC limekuja na mradi maalum wa kuangalia utaratibu wa kupunguza na kuiondoa kabisa matumizi ya zebaki kwa sisi wachimbaji, hasa kutokana na madhara yake ambayo ni ya muda mrefu, na ndiyo hasa uhusiano huu unapojengwa moja kwa moja. Sasa kabla sijaanza kusema nawaambia nini wachimbaji, kwanza nipongeze kwa dhati kabisa utaratibu uliotumiwa na NEMC. Badala ya kuwa kiongozi tu wa serikali anayetumia nguvu kuhakikisha sheria na taratibu zinafuatwa kwa maana ya enforcement, wanatumia nguvu sana kuhakikisha kwanza inatoa elimu kwa kushirikisha na kuhakikisha katika haya maamuzi wanaihusisha wachimbaji wenyewe wadogo, kwa kuhakikisha wajumbe katika hizi kamati wanatoka kwenye uchimbaji mdogo kuwa kitu shirikishi, kutoa elimu kwa wao kujifunza na sisi kutufundisha na kuweza kutushirikisha. Lakini sasa nini kinafanyika? Matumizi haya ya zebaki yamekuwa ya kiwango kikubwa kwa wachimbaji wadogo kwa kutokana na historia ya muda mrefu, urahisi wa upatikanaji wake, lakini urahisi wa bei. Sasa NEMC wamekuja na kwanza kutoa mafunzo, lakini la pili kuhakikisha inapatikana njia mbadala ya matumizi mbadala itakayokuwa rahisi na rafiki ambayo mchimbaji mdogo ataipata muda wote. Sasa mimi nawaeleza nini wachimbaji wadogo? Matumizi ya zebaki yana athari kubwa sana, na athari hiyo ni ya vizazi kwa vizazi. Tunaelewa, nisingependa nichukue muda mrefu kulieleza hili. Ni vyema sasa kushiriki mafunzo ya moja kwa moja yanayotolewa na NEMC kwa kushirikiana na vyama vyetu vya wachimbaji madini wa mikoa, shirikisho letu la FEMATA, ili kuweza kupata njia mbadala na rahisi kama ambavyo mmesikia. Kwenye uzalishaji wa dhahabu, zebaki ilikuwa inatumika kama njia ya kwanza ya ukamuaji wa madini ya dhahabu. Sasa hizi wanakuja na mpango utakaowaletea mitambo rahisi na rafiki, makarasha madogo ambayo wachimbaji wadogo wanaweza wakayapata kwa maana ya wao wenyewe, na matenki ambayo ni rahisi na rafiki ambayo hata kwa vikundi tu wakiungana wakachanga wanaweza wakayatumia, ambayo itakuwa ni njia mbadala ya ukamuaji wa dhahabu. Sio tu njia mbadala, itakuwa rahisi na rafiki, lakini yenye manufaa makubwa zaidi.
Kwanza kabisa, kama mlivyotambulishwa kwa majina, mimi naitwa Dr. Bernard Joseph, mkurugenzi wa habari FEMATA. FEMATA ni shirikisho la vyama vya wachimba madini Tanzania. Nadhani mmeona wiki nzima hii tumekuwa tukitangaza kwamba Tutakuwa na wiki ya madini, maonesho, mkutano mkuu pamoja na kongamano la wachimba madini Tanzania. Tumekuwa tumefanya maandalizi haya kwa manufaa mapana ya wachimbaji. Tumealika wachimbaji wote nchini Tanzania kuja kujumuika na wananchi wa Dodoma na wachimbaji wa Dodoma waweze kujifunza. Mmeona mambo mengi yanafanyika. Madini yanaonyesha, watu wanafanya showcasing kwa ajili ya kuonesha madini yanayopatikana nchini, madini yanayopatikana hapa mkoani Dodoma, na tumeandaa shughuli hii mahususi kabisa ili tuweze kufanya B2B, wachimbaji waweze kukutana, waweze kubadilishana teknolojia. Mmeona mitambo, mmeona magari ya uchimbaji, vifaa vya uchimbaji vyenye bei nafuu. Ninawakaribisha Watanzania wote. Sisi wachimbaji tunamshukuru sana Rais wa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu amekuwa kwenye mstari wa mbele kuwapigania wachimbaji. Mnakumbuka ni majuzi tu ameweza kuzindua mitambo kwa ajili ya uchorongaji na utafiti kupitia taasisi yetu ya STAMICO. Wachimbaji wadogo sasa hivi wamepata vifaa vya kuchorongea, vifaa vya uchimbaji. Ndani ya utawala wa hii miaka mitatu kupitia uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, wachimbaji tumeweza kusafiri nje ya nchi, tumeweza kwenda China, tumeweza kutembelea majimbo 9, tumejifunza mambo mengi kuhusu vifaa, tumepata wawekezaji. Sasa kama ile tunayosema technical support, unaona vile sasa hivi wachimbaji wamechangamka. Tunaanza kuleta fedha za kigeni kupitia uwekezaji unaofanyika. Kwa kweli tunamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya 6. Kwa kweli bila kupepesa macho, namshukuru sana rais wangu, Rais wa FEMATA ndugu John W. Bina. Ameweza kuwa ni kiongozi wa mfano. Ametuunganisha wachimbaji, ametushika mkono, ametuunganisha na serikali. Kwa kweli ni kiongozi ambaye ataacha legacy. Legacy yake hii kuweza kuivunja si leo wala kesho. Tumshukuru na wachimbaji wote nchini wanamshukuru, na tunamuombea Mwenyezi Mungu aendelee kumlinda, na tunamuombea tena mitano tena. Tujikumbushe kwamba huu ni mwaka wa uchaguzi wa FEMATA. Naomba wachimbaji nchini kote tuungane, tumuongezee Mheshimiwa John Bina miaka mingine 5.
Kwanza mimi nawapongeza FEMATA kwa mambo yao haya ambayo yanawakutanisha wawekezaji pamoja na wachimbaji wenyewe, na sisi wadau tunaweza kupata muda wa kuja kuangalia maonesho haya. Kwa hiyo tunawapongeza sana FEMATA, na tunashauri pia serikali iweze kuangalia uwezekano wa kuiwezesha zaidi ili iweze kuangalia uwezekano. Najua wao wana kanuni zao, wana nani, katiba zao na nini, lakini kuangalia uwezekano, kwa sababu mara nyingi unakuta wana struggle sana wakitaka maonyesho kama haya yafanyike, wana struggle sana kupata fedha za kuandaa vitu kama hivi. Kwa hiyo ni vema kuwe na namna fulani ambapo wanaweza wakasaidiwa hawa watu waweze kwenda vizuri. FEMATA ni chombo ambacho kina create awareness kwa wachimbaji, lakini kwa naona hapa wauzaji wa mitambo, mabenki yenyewe yako hapa, wauzaji wa mitambo ya uchimbaji pamoja na miongozo mbalimbali ambayo nimeona kwa ajili ya wachimbaji wadogo na wakubwa. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana. Kila mabanda yote haya yamekuja kwa sababu maalum. Kila mtu ana eneo lake la kazi. Sasa mimi nasema ni yote yote yamenifurahisha kwa sababu kila banda lina kilichowaleta hapa. Kwa mfano ukitoka hapa FEMATA ndio organizers wenyewe wa shughuli yenyewe. Ukifika kwa mbele hapo utakuta makampuni mengine yanauza mitambo, ukifika kule kuna mabenki. Kwa hiyo kila mtu amependeza katika umuhimu wake kuja hapa. Bado tuna wiki moja hapa ya kuendelea kuangalia maonesho haya. Wanawashauri wananchi wa Dodoma waweze kutembelea hapa kwenye viwanja hivi vya ukumbi wa mikutano wa Jakaya Kikwete ili waweze kujionea mambo yalivyo. Kwanza wajionee utajiri wa nchi, lakini waone fursa mbalimbali zilizopo na wadau wengine ambao watawasaidia hasa katika uchimbaji, utafiti. Naona GST wako hapa, lakini hata mikopo katika shughuli za madini, maana naona benki za NMB ziko hapa na kadhalika.